Six Dela, Six Dela.
Kwa hiyo vyovyote unavyotaka kufanya, wewe fanya. Hatukuogopi kwa nini wala kwa maini. Si unaelewa?
Kwa majina naitwa Zainabu Rashidi, ni mzaliwa wa Kisiwani. Mimi ni mwanafamilia wa tamthilia ya Six Dera, nimecheza kama Sifa. Mimi kama mimi naomba mashabiki zetu mtusaidie kutuinua vipaji vyetu na sio vilale tena. Tunawaomba msisahau kushare, kulike na kusubscribe katika movie yetu ambayo inaitwa Six Dera. Mtatupata katika chaneli ya YouTube ambayo jina lake Savey TV. Nimependa kipande ambacho tulimsimamisha mkaka barabarani, tukamwambia atupe pesa, akatupatia pesa na bado tukataka chakula chake na tukampola na tukamtishia kwamba aende. Mimi kama mimi binafsi, sababu mimi nina mtoto, niliona changamoto kubwa sana, afu ilikuwa ni usiku sana. Kwa hiyo ndio changamoto yangu kubwa sana katika movie hii. Naambia mashabiki wasisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Na pia kingine, tunaomba mashabiki mliokuwa nyumbani msisahau kuangalia chaneli yetu ya YouTube kwa jina linapatikana TV, inaitwa Savey TV, mtatupata hapo.
Narudia tena, bibi yako akisharudi usimwambie mama kama alikuja hapa. Tumeelewana eh?
Kwa majina naitwa Skaina Hashimu, nakaa Kigogo Mwisho, mtaa wa Mtamrefu. Mimi mwanafamilia wa Six Dera. Kwa jina langu katika hiyo tamthilia naitwa Sijaona. Naomba mashabiki zetu watufuatilie katika series ya Six Dera, maana bila nyinyi hatuwezi kufika popote pale. Sini ambayo naipenda katika Six Dera ile tumeenda kumsindikiza shoga yetu kwa bwana yake na akapewa buku. Tuliamsha timbwili pale. Kwa hiyo naipenda sana sana sana. Changamoto zangu mimi kwenye tamthilia ya Six Dera, sini za usiku kwangu inakuwa ni ngumu. Hiyo ndio changamoto yangu mimi.
Oya nyie, hivi mnajua yule Bimoshi anavyotangazia? Bimoshi chula nini yule?
Kwa majina naitwa Tausi Julius Mjema. Mimi ni mwanafamilia wa tamthilia Six Dera. Uhusika wangu ni kama Nuru. Kiukweli ni tamthilia nzuri sababu imeelezea uhalisia wa maisha ya Uswahilini, ukizingatia mimi pia nipo huko kwenye maisha ya Uswahilini. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri sana, imetupa elimu, imetufundisha yani maisha, uhalisia, nini nini. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri. Mashabiki msichoke kutuangalia jamani, tunaomba sapoti zenu. Sapoti zenu ni muhimu sana kwetu. Changamoto nyingi, kuna changamoto nyingi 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 sana. Changamoto ya kwanza, tumeenda kuomba sehemu ambayo tumewaomba kabisa msitufungulie mziki, lakini ndo kwanza wakatufungulia mziki. Wengine wamama wakatoka wakatutukana, tumetukanwa, lakini tumevumilia kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda, kitu halisia.
Sini ambayo naipenda ni ile sini ambayo ya kupola chips ile. Ile sini ilikuwa nzuri jamani. Kwanza ilikuwa hot. Yaani ilikuwa sini nzuri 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 sana. Nilipenda sababu tumekaa siku pale tumejadili, tukampata mkaka, tukamvimbia Six Dera. Mwisho wa siku akatupa 10,000 tukampala chips. Mashabiki zetu msituchoke. Tunaomba support zenu sana. Yaani tunaomba support zenu sana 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 sana. Tunaomba mtu support jamani. Tunatarajia kutoa kitu kikubwa zaidi. Tunatamani Six Dera ifike mbali. Hivyo basi tunaomba support zenu, mtu support. Msituchoke, muendelee kutusupport. Mtufuate kwenye channel yetu ya Savey TV, kucomment chochote tunachokikosea mashabiki, tunaomba tuone comment zenu pale, tuongeze nini, tupunguze nini, tunaomba comment zenu pale.
Huwezi amini, alininyang'anya kila kitu, kuanzia pochi, simu hadi saa ya mkononi.
Kwa majina naitwa Vivian Moshi, Tamthilia ya Six Dela. Mimi nimecheza kama mwanachuo na jina nililotumia nimecheza kama Stella katika series ya Six Dela. Kuna kijana nilimpenda, yani nilimpenda kweli, lakini ni kijana ambaye alikuwa ni muhuni na nilitamani nimbadilishe awe kama mimi. Kijana huyo alikuwa kumbe anatoka na madada wale wa Six Dela. Mimi sikuwa natambua hilo. Changamoto ni nyingi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kwenye chaneli yetu Savey TV.
Wewe ungekuwa unauza baga ya huko mapiza manini, si ungetangaza mtaa mzima huko matarumbeta, ukachukua na madj kabisa. Hii miogo hii. Wewe bibi kichaa nini wewe?
Kwa majina naitwa Sheha Saidi Mselen, ni mwanafamilia wa World Film. Nimecheza tamthilia ya Six Dera nikiwa na uhusika wa Zai, mabinti walioshindikana mtaani. Tamthilia inayohusu maisha ya uswahilini kiujumla, maudhui yake na dhamira kuu ya mule ni masuala ya uswahilini. Ndio maisha ambayo tunayaishi na maisha ambayo kila mmoja ameyapitia baadhi yetu. Kwa mashabiki zetu tunaomba mtupe sapoti kwa kushare linki, kwa kuingia YouTube, kusubscribe chaneli ya Savey TV na kucomment, kulike pia, kwani sapoti yenu ndio nguvu yetu sisi. Msiogope kucomment chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya, sisi tutapokea. Mtuelekeze wapi tuongeze, wapi tupunguze. Pia tunapokea ushauri wenu. Changamoto iliyopo katika kundi letu sisi bado dogo, bado changa. Changamoto iliyopo, hatuna wadhamini. Kwa hiyo ndugu unayetazama, kama utavutiwa na vitu vyetu tunavyovifanya, tunaomba utushike mkono, uweze kutupushi na sisi tuwe miongoni wa wale. Asante. Yote na yote, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Savey TV. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Asanteni.
Umbutua mbutue nani? Tutakupiga kama mwizi au nabisha. Shoga zangu tumuoneshe.
Kwa majina naitwa Dalti Malik Rashid. Nimecheza kwenye tamthilia ya Six Dera ambao unajulikana kama Hawa, na pia tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu, mashabiki zetu ambao mnatuangalia katika tamthilia zetu. Umo pia yani kwenye hiyo tamthilia nilivyocheza kama Hawa, naona imenifaa kwa sababu kila kitu nakiweza, naendana nacho. Na pia tuna changamoto nyingi, lakini kuna changamoto hizo ambazo pia zinaweza kujielezea, kama vile mtu kwenu kwa sababu nakaa na mama yangu, kwenu umepigiwa simu, rudi unarudi saa ngapi, mbona unachelewa nini, lakini yote ni changamoto kwa sababu kila mtu kutafuta riziki popote tulipo. Mashabiki zetu tunapenda sana kuwaomba mlike, mcomment, pia msubscribe kwenye chaneli yetu ya Savey TV ambayo inapatikana YouTube. Na pia tunaomba changamoto yote itakayojitokeza mtuvumilie, kwa sababu pia sisi ni binadamu wote tunatafuta, kutafuta ni popote. Kwa hiyo tunaomba sana ni mtuvumilie. Chochote unachotakiwa, yani unachojisikia kucomment, kufanya nini, we fanya tu, kwa sababu kila mnavyofanya na sisi huku ndo tunazidi kupanda juu. Asanteni kwa hilo, tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawapenda tena, tunawapenda sana sana sana. Kwenye sini nimezipenda zote, lakini kuna sini moja ambayo imenivutia zaidi, sehemu ya yule mbibi nilivyomtilia michanga. Ile ndo nimeipenda. Tena nimeipenda sana kwa sababu nishazoea, yani ndo tulivyo hivyo Uswahilini, ni maisha ya Uswahilini. Ndo tulivyo hivyo, changamoto lazima zitokee, na ndo maana kwa tunaigiza kwenye tamthilia yetu.
Bibi, mbona unalia?
We bibi, mbona lia?
Kwa majina naitwa Elizabeth Edison. Mimi ni mwanafamilia wa Six Dela na kwenye movie na kwenye tamthilia ya Six Dela nimecheza kama Moshi, mjukuu wa Bi Moshi. Kiukweli hamna changamoto ambayo nimeipitia, lakini kiujumla hii tamthilia tunayoicheza ni tamthilia inahusu mambo ya Uswahilini na ni tamthilia ambayo inafundisha pia. Kwa hiyo ni nzuri kwa kuangalia, sio kwa wakubwa, sio kwa watoto. Katika sini ambayo mimi nimeipenda Six Dela ni pale ambapo yule mdada Zai alipoenda kumdai bwana wake hela na akapewa buku. Baada ya kupewa buku, kuna mkaka pale muuni mmoja akamwonyeshea dharau. Baada ya hapo Six Dela akachukua maamuzi ya kuwarushia jiwe na wale wauni kukimbia. Hiyo ndio sini ambayo nimeipenda na imenifurahisha sana. Sisi kwenye kundi letu tunachohitaji zaidi jamani, tunahitaji cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndio iwe kipaumbele katika kundi letu, maana bila nidhamu kundi haliendi. Tunahitaji nidhamu. Vile vile tunahitaji wasanii wawe wengi, lakini wasanii waliokuwa serious ambao wapo tayari kwenye kazi yetu, wapo tayari kutusupport kwenye kazi yetu. Vile vile tunahitaji vitu vidogo vidogo kama labda kamera nini vingine vingine vya kututia support. Jamani mashabiki zetu, kwa support yenu tunaomba mshare, msubscribe, mcomment na mlike pia kwenye channel ya Savey TV. Asanteni sana, tunawapenda.
Alafu kingine, hawa ili kundi halitokufikisha popote pale. Ona kama sasa hivi unapata matatizo, unakwenda polisi.
Polisi kitu gani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Sarei Maganga, ni producer wa series hii ya Six Dela, lakini vile vile ni director. Lakini ukiachana na yote, vile vile ni mmoja wa waigizaji ambao wameshiriki katika hii series ya Six Dela, ambapo mimi nimecheza husika kama Ibra, na husika wangu mimi ni kwamba nilihamia mtaani au mtaa wa kina Six Dela, ambapo siku ya kwanza nimekabwa na nikanyang'anywa chakula, nikawapa hela, na ndio siku hiyo ambayo nilianza kumpenda msichana ambaye anaitwa Hawa. Nikaanza kumfuatilia ili niweze kuwa naye katika mahusiano, lakini kumbe Hawa yeye alikuwa na mahusiano na mume wa mtu ambaye ni Chiko. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tamthilia hii nimependa kwa sababu inazungumzia maisha ya uswahilini, maisha ambayo tunayoishi na maisha ambayo hayo, kwa sababu wapo wadada ambao wana makundi kama hayo ya fujo, wanakopa walipi, wanachukua wame za watu, wananyang'anya hela, wanapora, wanavuta bangi, wapo. Kwa hiyo Six Dela hii imeelezea vitu vyote, vijana pia ambao wanakaba, wanachuo. Kwa hiyo tamthilia hii imechukua karibia maudhui mengi ya mtaani. Lakini vile vile changamoto ambazo tunazopitia ni nyingi, kwa sababu siku ya kwanza tu tunaingia kushuti kamera iliharibika, kwa hiyo ikabidi tena tuagize kamera nyingine nje, kwa hiyo gharama nyingine tena ikaanza. Lakini kitu kingine ni kwamba kama hivi unaenda kuomba location, watu hawajui nini maana ya sanaa. Mtu anakuta anaanza kukufukuza, wanawasha mziki au anaanza kuambia mnashuti kitu gani, mnanilipa. Kwa location kuna vitu vingi sana. Lakini ukiachana na hayo, unajua nimechukua au tumekusanyika wasanii wa aina tofauti tofauti. Kwa kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo mpaka kuwaweka sawa kuwa watu wamoja inachukua muda mrefu sana. Namshukuru Mungu kwamba toka tumeanza mpaka sasa hivi ni kwamba asilimia kubwa wasanii wameelewana na wanatambuana tabia zao ni zipi. Vile vile niwaombe tu mashabiki, sasa muda umefika katika chaneli ya Savey TV, sababu mambo mazuri yanakuja katika tamthilia ya Six Dela. Tusiache kulike, kushare, kucomment, kusubscribe chaneli, pia kucomment, kwa sababu comment zenu mnavyo view ndio uzidi ambavyo mnazidi kutufanyaje kutupa moyo na kuzidi kupambana zaidi. Kwa hiyo comment vyovyote vile, ili mradi tu matusi, lugha chafu hatuhitaji, lakini tunapokosea tafadhali tunaomba sana muweze kutusupport, muweze kutoa maoni yenu. Lakini vile vile tunahitaji sana wadhamini katika kundi letu, kwa sababu ndo tunaanza. Kwa hiyo tunahitaji tushikwe mkono jamani, kivyovyote, production, chakula na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunahitaji sana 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 mtushike mkono kwa wale wadau wa sanaa na watu ambao wanaipenda sanaa. Lakini vile vile tunahitaji wasanii ambao watakuwa serious, watahitaji kujitolea ili channel yetu iweze kwenda mbele zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Tunapatikana kwa namba ya simu 0620 61 71 07, mnaweza kutupata. Tuko Dar es Salaam hapa hapa, na karibuni sana wadau wote wa tamthilia, wadau wote wa YouTube muweze kusupport. Asante sana.